Kinara wa ODM Raila Odinga leo amezuru kaunti ya Nakuru ambako ameendelea kuwarai wakazi wa eneo hilo kumpigia kura kwa wingi ifikapo Agosti mwaka huu.
Naam, wakati huo huo viongozi walioandamana na Odinga walichukua fursa kukashifu mkutano wa chama cha ANC uliofanyika katika ukumbi wa Bomas, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Nakuru mjini, eneo bunge la Nakuru Mashariki. Kinara wa ODM Raila Odinga alipokelewa hapa kwa mbwembwe. Kinara wa chungwa akiwarai wenyeji wa Nakuru kumchagua kuwa rais katika uchaguzi mkuu wa Agosti.
Wanakuja mpango ati bottoms up, bottoms up. Bottoms ya nini hiyo? Bottoms ya nini? Sisi tuko na mpango kamili ya kuboresha uchumi wetu.
Lakini taarifa za kuwa Ruto alikuwa mgeni wa heshima katika mkutano wa ANC Bomas zilipofika Nakuru, viongozi walioandamana na Odinga walifoka.
Kuna wengine wamekutana leo huko Bomas, wamesema tutakuwa na earthquake. Mulisikia chochote hapa Nakuru? Mulisikia chochote hapa Nakuru? Hata dada yangu anaishi karibu na Bomas ameniambia hata msukosuko hakuna.
Leo imedhihirika kwamba hawajatosheka, wameenda kuchukua mtu mwingine ili ninyi mkuwe mtaonea ukubwa kwa Viusasa.
Odinga ambaye alihudhuria ibada katika kanisa la KAG mwisho wa lami, alifanya misururu ya mikutano katika maeneo ya Mau Narok, Mauche, Likia, Njoro na Kaptembwa.
Na mimi wakati ninaangalia, nataka rais ambaye atasaidia Nakuru kuchukua hatua ya mbele. Kaptembwa ipate maji.
Odinga katika mikutano hizo aliahidi kuboresha uchumi ikiwa ni pamoja na kupunguza bei ya mbolea kwa wakulima nchini.
Wakulima natakana wawe watajiri, lakini kuna shida. Wamelia kwangu pale ati bei ya mbolea ni juu sana, sio? Nimeongea na Uhuru juzi, nafikiri baada ya wiki ijayo, wiki mbili, mtaona kama bei ya mbolea inarudi chini.
Azimio mnabeba, mnasema baba State House.
Azimio la Umoja ni ya maana sana, kwa sababu ndiyo njia imeletwa na Baba. Tuhakikishe kwamba Wakenya wote wanakaa kwa pamoja.
Baba! Baba juu! Baba juu!
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.